Kulikuwa na namba ambazo zinazunguka zunguka, nadhani ni vizuri nikazieleza. Nilionaona na mimi kwenye mitandao, mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali wakati anawasilisha ripoti yake deni trilioni 46.08. Sasa ni hivi ndugu zangu, tuwe waangalifu sana. Deni la taifa linabadilika kutegemea ni lini unatoa ile taarifa. Ni muhimu pia kuangalia sana exchange rate zinazotumika, viwango vya ubadilishanaji kutoka kwenye dola kuingia kwenye shilingi za Kitanzania. Kwa hiyo kubwa ni kwamba taarifa zilizoripotiwa zipo katika vipindi tofauti. Mkaguzi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aliripoti deni la serikali katika kipindi kinaishia Juni 2017, wakati taarifa ya waziri mkuu na waziri wa fedha tuliripoti katika kipindi kinachoishia Disemba 2017. Alafu nadhani wengine niliona wanasema waziri wa fedha mwezi uliopita alisema deni la taifa ni trilioni 47.76. Waziri mkuu naye akasema deni la taifa ni dola za Marekani bilioni 25.4.42 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 55.9. Ni hivi, ripoti ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ilitoa takwimu za deni la taifa, wakati ripoti ya Waziri wa Fedha iliripoti deni la serikali. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo deni la taifa huwa linajumlisha deni la serikali, la nje na la sekta binafsi, wakati deni la serikali halijumuishi deni la nje la sekta binafsi. Kwa ni vizuri tu yaani unaposoma pale uangalie tofauti ya tarehe, lakini nini hasa ambacho kinaelezwa.